Makofi tena na vigelegele. Unaweza ukaketi pale ulipo. Hebu msalimie jirani yako, mwambie tena karibu nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Ni Jumatatu nyingine tena ambayo Mungu ametupatia nafasi na neema ya kuweza kuwa nyumbani kwake. Haleluya tena. Nasema haleluya. Nataka amina nguvu. Haleluya. Ninamtukuza Mungu. Tulikuwa na ibada nzuri sana jana, na pia ninashukuru kwa ajili ya wale wote, sababu jana ilikuwa ni Pastors Appreciation Day, kwamba jinsi ambavyo maisha yetu yanaweza kugusa watu. Ninashukuru sana hata kwa ajili ya zawadi nzuri ambayo umeitoa. Mungu apate kuwabariki sana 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 sana. Nimpongeze pia mwinjilisti kwa kazi nzuri, mumpigie makofi mwinjilisti. Ndio ujue kama kazi ya mchungaji sio kazi ndogo. Lakini amepambana sana na amefanya kazi nzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaendelea na mkakati wetu wa kupambana na umasikini. Naamini mpaka mwaka huu ukiisha, Mungu atatupa kitu kingine, na pia nitatamani uweze kupata kitabu cha mawazo 250, kwa sababu ni somo kubwa sana, hatutaweza kumaliza. Lakini nataka nikwambie unakaa mahali hapa, sikuchukulii kama mtu wa kawaida, na kuchukulia kama mtu ambaye kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Na nimekataa kumdharau mtu kwa sababu mtu ambaye unamdharau leo, kesho anaweza kuwa mtu mkubwa sana. Kila mtu anaweza kuwa chochote. Ni kilichojifunza. Kwa hiyo tumejifunza nini maana masikini, sitarudi nyuma. Wale ambao wana simu za kupakusa, ukienda ukaandika Mchungaji John Nengara kwenye Facebook, masomo yote utayapata. Ukiandika Upenyo TV kwenye YouTube, haya masomo pia tunayaweka kule, kwa hiyo unaweza ukapata masomo. Kwa hiyo tulizungumza nini maana masikini, sina haja kurudi. Lakini tukasema maana utajiri ambao unarudia kila siku ni ile hali ya kuwa na pesa ambayo itatosheleza mahitaji yako, alafu ikabaki kuweka akiba. Mwambie mwenzako utajiri ni kuwa na pesa inayotosheleza mahitaji yako na kubaki kuweka akiba. Nataka mwambie mwenzako utajiri ni kuwa na pesa inayotosheleza mahitaji yako na kubaki kuweka nini? Akiba. Kwa hiyo kwa sababu hatutalingana, kuna watu wana pesa siku zote, kuna watu wana hela kuliko wewe, kuna watu wanaishi maisha ya juu kuliko ya kwako, si kweli jamani? Kuna mtu anaishi chumba kimoja na ameridhika. Halo, si ni kweli? Na kile chumba kimoja anawaringishia wenzake mtaani kwamba jamani, nakaa kwenye chumba kikubwa, chumba kikubwa kizuri hivyo, anaringisha. Mwingine anaishi vyumba viwili, mwingine anaishi vitatu, lakini kuna wengine anaishi vitano, wengine wanaishi mpaka kwenye ghorofa, lakini wote wanaishi. Shule watu wanasoma shule, kuna shule mpaka za milioni 40. Lakini kuna shule mpaka za bure na wote wanasoma. Mungu atusaidie sana. Lakini hata hiyo ya bure wakati mwingine inakuwa ni kazi. Lakini nataka kusema kwamba hatutalingana na hatulingani. Kwa hiyo nilizungumza. Lakini Jumapili jana nilizungumza vyanzo vya umaskini. Nikasema vyanzo, nimeandika kwa vyanzo vingi, lakini jana nilizungumza vyanzo vitatu. Nikasema cha kwanza ilikuwa ni nini? Laana, ambao watu wengi ndio wanajua hivyo na wengine wanakataa. Nataka kuambia umaskini ni moja wapo ya laana. Magonjwa ni moja wapo ya jamani ya laana. Yesu alishavunja kila kitu msalabani, lakini masuala ya umaskini bado tunaona watu waliokoka ni maskini, tunaona wachungaji ni maskini, kuna maaskofu ni maskini, kuna wachungaji wanaoumwa, Na sio kila ugonjwa unasababishwa na mapepo. Ugonjwa mwingine ni kawaida tu, lakini kwamba unajua kwamba umaskini ni laana, inaweza ikawa chanzo cha umaskini ni laana. Tukasema chanzo kingine cha pili ni uvivu, ambao ndio kubwa sana. Inawezekana wewe ulioko hapa, niangalie vizuri, naongea na wewe. Wewe ulioko hapa, inawezekana chanzo kikubwa cha wewe kuwa maskini au kutokuwa na hela ni kwa sababu ya uvivu. Mnanipata cha kusema? Kwa sababu ya jamani ya uvivu. Na tukasema kitu kingine kikubwa sana, tukasema ni ujinga. Ujinga. Na ujinga ni mojawapo wa kutokujua kwamba ulitakiwa uwe mahali gani au ufanye kitu gani. Kuona maisha unaishi ni sawa, huo nao ni ujinga. Yaani tukasema jana, mpumbavu ni yule mtu ambaye ajui, na mnasikia vizuri, ajui na ajui kwamba hajui, huyo ni nani? Mpumbavu. Yaani wewe labda inawezekana maskini, lakini haujui kama ni maskini, ni mpumbavu tayari. Na hata mtu akikwambia kitu gani unakataa kwa sababu maisha yanaenda. Lakini tukasema mjinga ni yule mtu ambaye anajua kwamba hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo ni mtu rahisi. Yeye asiyejua na anajua kuwa hajui ni mtu rahisi, ni mjinga. Anaweza akafundishika. Na yeye anayejua na anajua kwamba hajui, amelala. Anajua lakini hajui kama hajui, amelala. Kwa hiyo sasa nataka tuende mbele kidogo. Sababu ya nne, sababu zipo nyingi lakini sitamaliza zote. Kwa hiyo leo tuende mbele kidogo, vyanzo vya umaskini. Uvivu, kupenda kulala, kutokupenda kufanya kazi inaleta wewe kuwa maskini. Hasa leo jambo la nne, kutokuwa na mtandao, network. Hebu nisomee au fungua pale kwenye Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 5. Fungua pale Yohana 5. Naenda taratibu. Na wale watu kwa njia ya mtandao. Yohana 5, kitabu cha Yohana 5 mstari wa 7. Hiyo utasoma kisa chote peke yako. Lakini kwa mstari wa 7 au kianzia 6, sasa Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Na hapo sikiliza mstari wa 7. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Naomba usikie vizuri. Ili ufanikiwe kwenye maisha, lazima uwe na mtandao wa watu muhimu. Sasa huyu mtu ameteseka miaka 38 kwa kukosa tu mtu wa kumweka kwenye birika. Sasa huyu alikuwa ni mgonjwa. Lakini tunapozungumzia kwenye swala la mafanikio, naomba nikueleze, mafanikio ya aina yoyote hauwezi kufanikiwa kama huna mtu wa kukusaidia. Sasa nisikilize vizuri, sisemi kwamba kwa sababu watu wengi wanasema bila mimi wewe huwezi kufanikiwa. Sio kweli. Maana ninachosema kwamba sasa bila mimi huwezi kufanikiwa, hamna. Bila yeye unaweza kufanikiwa. Lakini unahitaji watu. Kama mtu alipata mtu wa kumshika mkono akamweka kwenye birika, asingepoteza muda mwingi kiasi hicho. Katika wewe shida kukosa mtandao, ndipo ambapo unajikuta huko hapo hapo. Huwezi kupata kazi kama hakuna mtu anajua kuna kazi mahali fulani. Kama ni fundi, mtu atakuunganisha. Kama ni mwimbaji, mtu atakuunganisha. Lakini watu wengi ambao ni maskini wanakosa mtandao wa watu muhimu. Wana mtandao wa watu kupiga umbea, lakini sio mtandao wa watu muhimu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kukosa watu, hiyo ni chanzo kimoja. Kama utaweza kufanikiwa au kuwa tajiri kama una mtandao, utaweza. Na watu ambao ni Tajiri au watu waliofanikiwa wanajua, ndio maana wanatengeneza network. Wanaweza wakatoka hapa kutafuta mtu fulani. Ndio maana unaona waimbaji, mmesikia kuna kitu kinaitwa collab au featuring, yaani kwamba lazima kama mwimbaji fulani amefanikiwa, wewe ambaye ni uko underground unaimba na yule alifanya nini alifanikiwa, wewe uweze kufanikiwa. Ukiendelea kukaa pale tu, siku ukiimba naye, kama ni YouTube yako inapanda, kama ni kila kitu kinapanda, wanakufuatia wanapanda. Kwa hiyo wanatafuta watu. Sasa wewe ukikaa tu umekaa king'ongo tu hapa, una mtu anakupa dili, ule mtu anakupa kwamba kuna kitu gani kinachoendelea, ndugu, utaendelea kukaa hapo miaka na miaka. Kwa mfano, hata kama ni wahubiri, hauwezi kukaa kuhubiri hapa King'ongo, hauwezi kukaa hapa Dar es Salaam. Unahitaji watu wa kuconnect na mataifa mengine, ukawa ni wengi wanafanyaje? Kwa hiyo bila watu, bila connection, utabaki hapo ulipo miaka yote. Kwa ndio maana nasema lazima uangalie marafiki ambao uko nao, wanakuongezea faida yote. Mungu atusaidie sana. Sema amina. Na watu waliofanikiwa, naomba nisikie vizuri sasa, wewe ambao uko mahali hapo. Watu waliofanikiwa, ili uwe rafiki naye, naomba niangalie hata wanafunzi, kwamba wale wanafunzi wanaofanya vizuri siku zote hawataki kuwa marafiki na mambo. Ni uongo, wanajitengaga, wanakimbia. Na wanafunzi wote wanatafuta kuwa marafiki na wale waliofanikiwa. Kwa hiyo wewe unapokuja kwenye mahusiano ya mtu unaongeza nini? Sasa wa nini? Kwa kama kuna kitu chochote ambacho unacho, watu watakutaka. Kwa lazima ndio wasema tafuta kwamba una kitu gani ambacho kinaweza kuongeza thamani kwa watu wengine. Watu hawataki watu kuja kuwapoteza muda. Watu ambao hawana impact, hawana mguso kwenye maisha. Kwa hiyo lazima Mungu akusaidie. Na usikiliza ukaiona mimi siwezi kuongeza chochote. Kwa hiyo ndio watu wanasema ongeza thamani yako. Thamani inaongezwa kwa kusoma. Thamani inaongezwa kwa kujua vitu vingi. Thamani inaongezwa na ili watu wakutake, wakutafute kwa kile ambacho ulicho nacho. Naomba kwa jina la Yesu Mungu akuongeze thamani, akusaidie uongezeke thamani. Haleluya. Sema amina tena. Sisi kama Waafrika, alisema mtu mmoja anaitwa Tracy, anasema wakati pekee Waafrika wanajumuika kufanya kitu kwa ajili ya mmoja wanafamilia ni pale wanapojiandaa kupanga mipango ya mazishi. Hawezi kukutanika kwa ajili ya kupanga biashara, hawezi kukutanika au kuchanga mchango kumchangia mmoja akasome. Na kama yupo mmoja ambaye kwenye familia anaonekana amefanikiwa, familia nzima inampiga mawe kuhakikisha anamrudisha chini. Na wale waliofanikiwa hawataki ambao hawajafanikiwa wafanikiwe, ili kwamba wale ambao wamefanikiwa waendelee kuwa miungu watu. Sasa tofauti na Wahindi, tofauti na Wachina, kwamba wanakuja pamoja, wanaweza kumpa hata mtaji mtu mmoja, wamuongezee thamani kwenye maisha yake. Kwa hiyo nataka nikwambie, tafuta watu, kama ni kwenye familia, kama ni popote, kwamba mnaweza mkaungana kuweza kufanya kitu kikubwa. Ndio maana sio vizuri pia kukaa nyumbani peke yako, sio vizuri kubaki pale pale ulipo. Nilisema jana, tembea uone, nenda angalia watu wanafanyaje. Siku moja tu toka nenda Kariakoo, toka nenda Posta. Wakati mwingine ikiwezekana kwa nafasi safari za kwenda nje, nenda angalia watu wengine wanafanyaje. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, dunia iko wapi? Usibaki pale ulipo. Kuna watu na mawazo mgando wako pale pale kwa sababu ya marafiki walioko nayo. Ndio mtu mmoja akasema, ukitaka kumjua mtu, angalia watu waliomzunguka, angalia marafiki zake alioko nao. Hautaweza kuwa zaidi ya wale waliokuzunguka. Mtafanana, mtakuwa hivyo hivyo. Biblia inazungumza habari ya wale wagonjwa waliokaa. Biblia inasema kuna makundi ya wagonjwa, kulikuwa kuna vilema, kulikuwa kuna vipofu, kila pale Anasema kule ya Bethsaida kulikuwa kuna wagonjwa kila aina, na wale wagonjwa walikuwa pale siku zote, siku zote wako pale, hawatoki, hawaendi popote, maana ni kundi la wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza kumsaidia mgonjwa mwenzake, maskini anaweza kumsaidia maskini mwenzake. Ndio maana matajiri wao wanasaidiana, wao wanainuana. Kwa hiyo ili tafuta mtandao. Naomba nisikilize, niangalie vizuri. Moja ya maazimio ambayo nitakuwa kuwa nao kwa mwaka huu unapomaliza ni je, marafiki uliokuwa nao wana faida? Hebu muulize mwenzako, huyo rafiki uliokuwa nao ana faida? Nikisema muulize, muulize. Mama pili, muulize mtu, huyo rafiki uliokuwa naye ana faida kwako? Huyo rafiki uliokuwa naye anakuongezea faida? Si ndio ninachosema? Msije kujazana ujinga tu kabaki pale ulipo. Kama na mara nyingi nasikia watu wanasema kwamba sasa ni wakati wa kuangalia phone yako ufute majina ya watu. Kama unataka kufuta la kwangu futa. Jina Bwana libarikiwe sana. Wewe futa tu. Lakini usiige watu. Kuna watu wameshafika level. Wewe unahitaji watu. Hata wale ambao unaona hawana faida unawahitaji. Kuna watu wameshafika mahali kweli wana delete. Kwa sababu tayari wameshafika mahali fulani. Sasa wewe una delete namba. Usiige tu vitu. Mungu asifiwe sana. Lakini kwamba nataka uangalie marafiki ambao uko nao hata hapa kanisani. Naomba nisikie vizuri. Wewe nisikie vizuri. Ukija kanisani ukaangukia kwa wasengenyaji, hautasonga mbele kiroho. Ukija kanisani ukaangukia kwa wana maombi, utaanza kuomba. Ukija kanisani ukaangukia kwa watu wanaopenda ibada za katikati, utakuja. Ukija kanisani ukakutana na watu wa majungu, utabaki kwa majungu. Kwa lazima yaani ule muunganiko wako, usikie vizuri, ndio utakupeleka. Sasa utasema mafanikio sio pesa tu, ni kila kitu. Hata kwenye ndoa unasikiliza nani, unakaa na nani, unajiungamanisha na nani. Kwa hiyo nataka niseme moja, tunasema resolution ya mwaka au unapoanza sasa. Ndio maana shida kubwa, yani resolution tunasema kujiangalia, kujitathmini upya. Shida wewe hujajitathmini, ndio maana uko jinsi ulivyo siku zote, hujapiga hatua. Lazima upige hatua. Haleluya! Kama ulikuwa unaingiza 100,000, lazima uanze kuingiza 200,000, lazima uanze kuingiza 500,000, lazima uanze kuingiza milioni. Lazima kama unapanga uanze kuwaza sitapanga. Kama una gari uanze kuwaza, watoto wako uanze kuwaza. Lakini hautaweza hivyo kama umezungukwa na watu waliofeli. Hautaweza kama umezungukwa na watu walioshindwa. Kwa hiyo muunganiko wako. Kwa hiyo nataka kwenye kitu kimoja ambacho kwenye hili somo, tafuta mtu. Mtu mmoja tu anaweza kubadilisha maisha yako. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa hiyo chanzo kimojawapo ni kukosa muunganiko au kukosa network ya kukusaidia. Mwambie mwenzako, tafuta network nzuri, tafuta watu watakupeleka hatua moja. Simama hapo, mwambie mtu, tafuta watu watakupeleka mahali. Usibaki na watu wale wale, tafuta watu. Tafute mtu, mwambie tafuta watu. Fanya maamuzi. Haleluya. Nazungumza vyanzo vya maskini na kimojawapo ni kukosa mtandao. Namba 5, kukosa nguvu za kiroho ya kutengeneza utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Naomba useme kwa sauti. Kumbukumbu la Torati 8:18. Sema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Nataka sauti. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa maana ndiye akupaye nguvu za kutengeneza utajiri. Kwa maana ndiye akupaye nguvu za kutengeneza utajiri.
Bwana barikiwe sana. Naomba uniangalie vizuri. Naomba uniangalie vizuri. Nishasema kwamba watu ambao ni maskini wanaopiga vita watu matajiri, wakisema kwamba utajiri wao wanautengeneza kupitia nguvu za giza. Na ni kweli, na wanasema tafiti zinaonyesha Tanzania inashika, sijajua kama sasa imebadilika, namba 3 kwa kuamini uchawi. Sasa ukienda kwenye maduka, zamani kule Arusha, ukienda kwenye maduka ya watu wanaotoka huko Asia, unakuta kuna watoto ambao wanatoa udenda kwenye maduka, wanasema umeweka kuwa ndondocha. Kuna watu ambao wanalala kwenye makaburi. Yaani msikia, yuko mtu mmoja ambaye anajisifu ana pesa, anaelezea kwamba kuna makafara yanayofanyika. Sasa naomba nisikilize, na wewe niangalie. Naomba niangalie vizuri. Haya mambo yapo. Yaani watu wanafanya ushirikina, wanafanya uchawi kupata utajiri, kutengeneza pesa. Wanafanya, wewe unafahamu, wanapasua nazi. Sisi tulikuwa tuna duka la dawa hapa. Watu walikuja asubuhi, tukakuta nazi imefanya nini? Imepasuliwa. Unakuta hivi watu wanafanya, wanaamini kwamba ili atengeneze utajiri lazima afanye mazindiko, afanye makafara. Wakati mmoja nimeona mwimbaji mmoja ambaye anaimba nyimbo za dunia, katikati alikuwa ni Tabora tu alienda, na alienda sio na ndege, lakini katikati ya barabara akavua nguo akaanza kuoga. Hivi kweli mtu mwenye akili zake timamu anaweza akaenda akaoga katikati na watu wanamshangilia? Sababu ukishakuwa maarufu, chochote unachokifanya watu wanakiona ni sawa. Watu waliona hiyo ilipita kata kwenye mitandao, sikwambii ni nani, lakini kwa nini sasa? Naomba nisikilize, watu wanalala kwenye makaburi, watu wanatoa makafara. Maana yake kwenye kupata utajiri kuna nguvu iko nyuma. Naomba niangalie vizuri. Kupata utajiri, yaani ule utajiri sema kuwa na maisha yale unayotaka ya hayana tabu, yasiyokuwa na shida, maana yake lazima kuna nguvu iko nyuma. Nani ananifuatilia? Licha juzi niliona ina trend sana, kuna wachezaji Neymar kuwa hapa, kuna wachezaji ambao walikuwa wafungi, alikaa miaka mitatu si miwili, akaombewa. Baada ya kuombewa, alipoenda huko si wapi huko Kongo, akafunga. Alipokuja hapa akafunga magoli matatu. Jana si jana tena kafunga moja, akaanza kufunga mfululizo. Mimi nikasema hiyo, hata kama tunasema sijui nini na nini, lakini Yesu lazima kuna madhabahu iko nyuma, kuna nguvu iko nyuma ya mafanikio. Sasa sisi tuliokoka, nisikilize vizuri, hatuendi kwa waganga. Anasema wengine wanataja magari, wengine wanataja majumba, sisi tunataja nani? Mungu. Kwa hiyo hapa anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ya kupata nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo na hivyo watu wengi wapendwa hapo hawana tabu, wanaomba, lakini ni muhimu ujue kwamba lazima utengeneze madhabahu kuomba. Kuna nguvu. Shetani nimegundua hawezi kukuachia. Nikwambia moja ya tabu ya watu waliookoka ni kukosa nguvu ya kifedha. Na bahati mbaya sana hata kupata nguvu ya kifedha wanasahau Mungu ambao waliwasaidia. Hao wenzetu hawasahau, na wana masharti kwamba utajiri wanaopewa, wengine wanapewa utajiri wa miezi 6, wengine wanapewa utajiri wa mwaka mmoja, wengine wanapewa utajiri wa miaka 3, na ni wana renew. Sasa huko ni katika ulimwengu wa giza, na hiyo ni kopi wamekopi kutoka kwetu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba tunaweza. Kwa hiyo lazima, ndio maana ni muhimu kuomba. Ni muhimu kwamba ujue kwamba kwenye biashara yako lazima uiombee ili uweze kufanikiwa. Sema amina tena. Sema amina tena. Na ukishafanikiwa kwenye maombi, naomba sikilize vizuri, usiache ile madhabahu, usiache maombi. Naomba sikilize kitu kikubwa ambacho kinatokea ndani ya kanisa ambacho nimekiona kwa muda mrefu. Watu wanakuja, mchungaji niombee.
Wakati anatafuta kazi akosi kanisani, wakati anatafuta biashara, wakati yuko anasoma akosi ibada, akosi maombi, akosi mikesha. Wakati anatafuta mume akosi, anaomba, analia, anasema huyu ndio mtakatifu wa watakatifu. Bahati mbaya akishapata kazi, akishapata pesa, anasahau. Sasa utamkumbuka, usimsahau. Anasema kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati 12, utakapojenga nyumba yako nzuri, utakapofanya kila kitu chako kitakuongezeka, usimsahau Mungu wako. Hata leo uko mahali hapa, tutakuombea utafanikiwa. Lakini ukishafanikiwa sasa nipo bize, nina shughuli. Ndio maana sasa hivi makanisa ibada za katikati watu hawaonekani, wako bize wanatafuta pesa. Lakini wenzetu japokuwa wako bize, lakini kwenye mahekalu yao wapo. Usiku kwenye kulala kwenye makaburi wapo. Yaani wanafanya. Kwa hiyo kufanikiwa kusikuondolee wewe kumpenda Mungu. Kufanikiwa kusikuondolee wewe kujiona sasa ni wa klasi fulani. Watu wakishasoma tu kwa degree moja, degree mbili, wanaanza kujiona kwamba wao ni matawi ya juu. Kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Na bado kupigika. Kuna watu wana degree, kuna watu wamesoma lakini hawana kazi. Kwa sababu unahitaji bado maombi, unahitaji kuombewa. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba pamoja na kufanya kazi, lazima kama huna madhabahu, kama huombi, kama hujamweka Mungu namba moja, kwenye swala la kupata utajiri ni ngumu. Kwenye utajiri tunasema either uwe na Mungu au uwe na shetani. Wewe unachagua nani? Yaani hakuna katikati. Lazima uwe na Mungu au uwe na shetani. Na vyote vinafanya kazi. Hapa nazungumza wakati mmoja shetani akamwambia Yesu, naomba sikie vizuri. Akamwambia kwamba Yesu, sikiliza bwana, wewe nitupe hapa chini, maana mimi nitakupa. Akapandisha kwenye mnara akamwambia, angalia fahari yote nitakupa kwa sababu nampa kila nimtakaye. Yaani shetani na Yesu akubisha. Yesu akubisha kwamba shetani hawezi. Sasa nampa kila mtu kama anavyotaka. Kwa hiyo shetani anawapa watu utajiri kama anavyotaka na masharti magumu. Ndio maana anasema kwamba ukiwa na Mungu, utajiri unaopata kwa Mungu hauna majuto. Utajiri wa kimungu hauna majuto. Anasema bora mali ambayo imepatikana kidogo kidogo. Wewe ambaye unauza ubuyu, wewe ambaye unauza mchicha, wewe ambaye unauza taratibu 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 unafika. Lakini kumbuka, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, bali anayekusaidia ni Mungu. Kila ambacho umekipata kwa maombi utakilinda kwa maombi. Sasa hivi kwa waimbaji wa Injili walianza vizuri. Mimi nakumbuka miaka hiyo waimbaji walikuwepo, bendi ambayo ilikuwa kubwa ilikuwa inaitwa New Life Band. Ndio ilikuwa inaimba miaka 80 na ngapi, ndio ilikuwa ndio bendi ambayo ilikuwa nzuri sana, inapendwa. Zamani kuimba kwenye mkutano, sio mchungaji anatafuta mwimbaji, bali mwimbaji anatafuta mchungaji kuomba tu aimbe kwenye mkutano. Halo, yaani anatafuta kama niimbe tu kwenye mkutano. Sasa Mungu akawasaidia waimbaji, wakapanda wakapanda. Sasa leo hii watu wana magari, watu wamefanikiwa waimbaji, wamemwacha Mungu. Sasa unakuta mtu anataka naye afanane na Diamond, anataka afanane si na nani, anataka. Kwa hiyo unakuta naye anajiingiza sasa kwenye mikataba ambayo inamuondoa kwa Mungu, inamuondoa, anasahau kama Mungu aliyemsaidia ndiye aliyempa hiyo sauti. Kwa lazima utambue kwenye madhabahu ambayo wewe una madhabahu yako kwamba ni Mungu anakusaidia. Na mimi nataka kuambia unanisikiza mahali hapa. Ndio maana siogopi kukuambia, maana sasa utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Na ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu akupatie nguvu za kutengeneza utajiri. Mungu akupatie nguvu za kupatie kibali, akupatie mawazo, akupatie mawazo ya kutengeneza utajiri. Mungu anatoa. Haleluya.
Zito sana, akasema kwamba hakuna tajiri, hauwezi kuwa tajiri alafu ukaenda kuona mbinguni, hauwezi kuwa tajiri alafu ukawa na Mungu. Sasa yule anapozungumza vile, sio kwamba anazungumza hajui, anazungumza kwa sababu anajua hela alizonazo, mikataba ambayo yuko nayo, kama anaelewa. Sasa ni yeye. Mimi nakwambia, wako matajiri wenye Mungu, wako matajiri watakaoingia mbinguni, wako wasomi watakaoingia mbinguni. Sikiliza, hauwezi kuingia mbinguni kwa sababu wewe ni maskini. Maskini sio kigezo cha mtu kuingia mbinguni, wala utajiri sio kigezo cha mtu kuingia mbinguni. Kigezo cha mtu kuingia mbinguni ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Matajiri kwa masikini. Mnasikia vizuri? Wapendwa, kuna watu ambao ni masikini na mbinguni hawataingia. Yaani unateseka na hamna kitu kibaya kama hicho. Unateseka duniani alafu unateseka na kule kuzimu. Kwa sababu kuna watu, nisikilize, kuna watu ambao wameshaanza mateso hapa. Kuna watu ambao wako jehanamu sasa hivi, wanapita kwenye jehanamu sasa hivi. Mambo ni magumu. Kama Mungu anakupa nguvu ya kutengeneza utajiri. Kinachohitajika ni wewe usimsahau Mungu. Haleluya. Ndio maana alisema chanzo cha mabaya yote sio pesa. Chanzo cha mabaya yote ni kupenda pesa. Ukianza kupenda pesa, huwezi kumpenda Mungu. Ukianza kupenda pesa, huwezi kumpenda ndugu yako. Ukianza kupenda pesa, maana yake kupenda pesa unaweza kwamba ibada inayokuwepo, cha kwanza sio Mungu, cha kwanza ni pesa. Cha kwanza sio familia, cha kwanza ni pesa. Wewe unapenda pesa. Uko tayari kutoa wewe wa mtu kwa ajili ya pesa. Uko tayari kuingia kwenye mikataba na kwenye mahakama kwa sababu ya pesa. Amna. Haleluya. Yesu akasema bora uingie mbinguni ukiwa una mkono mmoja kuliko uingie mbinguni uende huko na mikono yote miwili huko motoni. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nimezungumza kukosa nguvu za kimungu za kutengeneza utajiri. Lakini jambo la sita ni kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu. Nazungumzia vikwazo vya, nazungumzia vyanzo vya umaskini. Hebu tena kwenye Mithali, tena kwenye Mithali. Tena kwenye Mithali. Tena kwenye Mithali. Chanzo kingine ni kukosa uvumilivu. Mithali 13, twende pale. Najua kuna watu wanafuatia kwa mtandao, Mungu awabariki. Mithali 13. 13 na mstari wa 11 anasema, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye atafutaye kidogo kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo naomba msikilize hapa vizuri. Wangapi wameshabeti hapa? Wangapi wanabeti? Wangapi wanashtaka mali? Mnajifanya mbeti. Kuna watu wanabeti. Bahati nasibu sina nini wanacheza. Nisikie vizuri. Ile ni mali ambayo mtu anataka, na ndio maana serikali yoyote makini duniani haisapoti watu kubeti. Haisapoti watu kucheza kamari. Haisapoti watu kufanya nini? Kwa sababu watu, yeye hafanyi kazi tena, anabeti. Kamari mtu anacheza analiwa hela zote. Na wakati mmoja kwa hiyo anataka mwingine akabahatisha kweli akapata milioni zake kadhaa, mara moja pap akapata hela. Yule mtu pia anasema kwamba ile hela itapunguka. Anatumia vibaya. Kwa sababu imekuja. Wale ambao wanafuatia watu wanaolima wanafanya madini. Kwenye madini kuna watu wanaenda wanaitwa nyoka wakiwa wadogo. Anaenda mpaka anakuwa mzee hajapata, lakini siku moja akipata jiwe moja tu maisha yametokea. Kwa hiyo inapatikana kwa haraka itapunguka. Kwa hiyo nisikilize, naomba nisikilize vizuri kwa makini.
Neema, nilikuwa naamini kwamba ili kuweza kufanya biashara lazima niwe na mtaji usiopungua milioni 10, milioni 20, milioni 100. Yaani nilikuwa naamini ili kufanya nini biashara. Yaani kwa hiyo ukiuliza vipi mtaji, sina mtaji. Kwa nini mtaji sina? Nahitaji mtaji wa milioni 10. Sasa wewe milioni 100 hujawahi kushika. Sasa wewe mtaji wa milioni 100 unaupataje? Hapo kuna biashara hapo? Na mimi zako hapo hamna biashara hapo. Hapo hamna biashara. Kwa hiyo nikawa najiona kumbe sasa wenzangu wenye biashara ya milioni 100 hawakuanza na milioni 100. Walianza kidogo kidogo mpaka inapanda. Na nilipofanya biashara kwa katikati, nilipoanzisha miradi kidogo kidogo, niliingiza hela, nikagundua ukiingiza hela nyingi kwenye biashara ni hasara. Yaani utakuwa hela uingize kidogo alafu unapanda. Kwa hiyo unaangalia biashara inakuwaje. Sasa huwezi kuchukua milioni 10 tu, inategemeana na biashara unataka kufanya. Kwa hiyo sasa ukaingia biashara, lakini labda baada ya kuingiza milioni 700 ingiza milioni 100. Kidogo nisikilize vizuri. Wanasema wa Marekani, wanasema American Dream, kwamba kila mtu awe na nyumba akiwa Marekani, awe na career, awe na nini. Lakini kila siku Marekani anawaza kuongeza dola hii moja. Dola ngapi? Moja. Unasikia tukisema? Yaani acha kuanza 10,000, acha kuanza laki, acha kuanza milioni, kwanza buku. Kwa sababu tumesema tunawaza buku, nguvu ya buku. Juzi nimsikiza mchungaji mmoja, msikie vizuri. Huyo mchungaji ana maono ya kuwa na gari kubwa na jukwaa kubwa kwa ajili ya kupeleka Injili. Na hiyo jukwaa na hiyo gari inauzwa bilioni 1. Bilioni 1 ni sawa na milioni elfu ngapi sijui. Mimi sio mwana mahesabu. Nachojua ni bilioni 1. Haleluya. Bilioni 1. Hela nyingi sana. Nilichopenda kwa yule mchungaji, akasema washirika na haya maono naleta kwenu. Kwa nataka kila mmoja, mimi naanza nitatoa shilingi 10,000 kila siku kwa mwaka mzima. Ni shilingi ngapi hiyo 10,000 kwa mwaka? Hapo kazi ipo. Kuna hapo shule tunapeleka kufanya nini? Tunapeleka shule kufanya nini? Nikitaka mahesabu nitakuwa mamoja na nani uwe hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiweka 10,000 mpaka mwaka shilingi ngapi? Milioni 3 na laki sita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa mwaka yeye ataweka hivi. Akasema mwingine akaweka 1,000, mwingine akaweka 2,000. Kwa hiyo kama na washirika 1,000, hiyo milioni 1 ni kitu kidogo sana kinafikiwa. Kidogo kidogo. Na makosa niliyoyafanya tukiwa Kinondoni. Mimi ni miongoni mwa wachungaji waliofanya mkutano mkubwa Dar es Salaam enzi hizo kwenye uwanja wa Biafra, ambao pale hawazidi wachungaji 10 waliofanya mkutano pale Biafra. Tukafanya, inahitaji hela nyingi sana kuweza kufanya mkutano pale. Tulifanya mkutano pale. Lakini nikawa nawaambia watu eneo ambalo tulikuwepo pale enzi hizo ilikuwa milioni 200. 200. Milioni mia ngapi? Nikawashirikisha washirika na wazee wa kanisa, wakaambia hiyo haiwezekani. Ule mkutano wakasema, mchungaji, sisi kwenye mkutano tunajitoa. Wewe sasa fanya wewe na Mungu. Kweli? Haleluya. Kwa sababu bajeti yake ilikuwa ni kubwa. Kuweka umeme tu, kuvuta umeme kuja pale kwenye mkutano ilikuwa 600,000 enzi hizo. Mkutano, yaani sio umeme, yaani sio kuvuta kutoka TANESCO, yaani kutoa umeme kutoka pale ilipo kuleta pale uwanjani ilikuwa 600,000. Jukwaa peke yake ilikuwa 150,000, kupiga mara siku 7. Standby generator. Mkutano mkubwa sana. Tunaita wakati huo waimbaji wakubwa ndio walikuwa wanaanza kwa Upendo Nkone, walikuja pale. Wakaambia mchungaji, wewe fanya Peke yako. Kweli nikamwambia kaeni pembeni, wakaa pembeni, mkutano ulifanyika, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Sasa nasema ni nini? Kwamba ukiwa nikileta maono ya kununua uwanja milioni 100, wakaambia hiyo pia si hatuwezi. Lakini kama ningewaambia milioni 100 tukavunja kidogo kidogo kwa ndani ya miaka 10, labda miaka kadhaa, milioni 100 ingewezekana. Kanasema mali itafutwa kidogo kidogo. Sasa wewe unaweza dau kuuza mandazi, wewe unaweza dau shilingi 100, na ndio shida. Hakuna watu wanaongoza kutumia hela vibaya kama watu maskini. Nasema maskini ni wahitaji, anatumia vibaya, yaani yeye anapata anatumia vibaya. Wewe angalia, anatumia vibaya, tofauti na tajiri. Ndio maana ni ngumu sana, sijui umeshaelewa vizuri. Kama ume tajiri hela anakupa kirahisi, tajiri hawezi kukupa hela kirahisi. Tajiri atakupa kazi, atakupa chakula, sio hela. Lakini watu akipata hela dakika moja anawaza, dakika moja, yaani ukipata hela, hela inakuwa kama ina kelele, hela inakuwa kama yaani inakuchoma choma. Yaani wewe sasa hivi upata hela sasa hivi, pata 500,000 sasa hivi hapa, mimi nakuhakikishia kwanza, hata kanisani unaweza usije leo, kwa sababu kama umepata usiku hautalala, unawaza itakucha saa ngapi. Pale mtaani wenye mandazi watakukoma, utatoka hapo utaenda sijui kwenye mitumba, utaenda Kariakoo, utataka kununua vitu hata ambavyo hujapanga unanunua kwa sababu umepata. Sio tajiri kila hela na mtu ambaye anataka kufanikiwa ni yule ambaye anajua kwamba hii hela kidogo sio haupotezi hela. Hata mimi nilikuwa miongoni mwa wanaopoteza. Unasema kula kufa kwaje, ponda mali kufa kwaje, si kama unapona unakula, unasema kesho itajisumbukia wenyewe. Fanya utafiti, kaangalia wale mafundi ambao wanajenga. Hakuna watu wanaingiza hela kama mafundi. Fundi hawezi kuwa na hata shilingi moja. Yaani akipata hela yote anafanya nini? Anakula, anasema kesho nitafanya. Hamna kitu kinachotokea. Hamna. Hela uliyopoteza mpaka leo ni shilingi ngapi? Kwa sababu unataka utajiri wa haraka, na mimi nataka utajiri wa hamna. Kumbe utajiri nikayogundua, nimegundua utajiri sio kama ni hatima ambayo unafikia. Utajiri ni mchakato ambao unapoanza leo nikagundua, aha, kumbe leo nikiwa na genge, msikie vizuri, ambayo genge hilo linaniingizia shilingi 2,000 kwa siku, tayari imekamilika ile genge, imesimama vizuri, unaachana na hilo, unakuja unafungua ice cream. Halo, msikie vizuri, ice cream inakuingizia shilingi ngapi? 3,000. Nasikia vizuri, unaiacha hapa, kuna shilingi ngapi? Kuna shilingi 2,000. Hapa kuna shilingi ngapi? Kuna shilingi 3,000. Ile hela unazochukua zinakuwa labda unakuja unaanzisha kitu kingine hapa tena unakianzisha. Kwa sasa hivyo baada ya siku ile dakika ni mzunguko au cash flow ya hela inakuwa. Kama unajishangaa kama mtu ana hela, baada anashangaa kanunua bajaji tena, hapa na bajaji na hii hapa watch, hii hapa watch, kana ana ndio ile investment kama kidogo kidogo, haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo unakuta hapa ana bajaji, hapa ana bodaboda, hapa anauza mahindi. Unatafuta mtu ambaye kaa hapa uza mahindi. Kwa hiyo unapitia, kwa hiyo unajikuta at the end of the day, kwa mwezi unatengeneza 700,000, milioni 1, unapanda kidogo kidogo. Kwa hiyo sasa wewe umebaki pale ukifikiria, ukauza tu vitumbua vyako hapa, hauna huo ndio kuchuma maskini. Nikafanya utafiti wa watu wanaopika chapati. Wewe unafanya biashara gani? Napika chapati. Sasa chapati haya. Chapati tu. Kwa hiyo unapika kilo ngapi? Kilo moja. Chapati kilo moja inatoka si chapati 12. Ukitaka kupika kama zile ukirushe inakata mtu shingo unatoa 15. Ukipiga mahesabu, mafuta, ukapiga mahesabu sijui mkaa, ukapiga mahesabu, unakuta kumbe mtu jasho lote hilo linatoka kapata 200. Hata sikutani, wewe angalie. Mimi nakueleza, wewe utafanya.
Mungu atusaidie sana. Weka kwanza vitu hapo uangalie. Na ndio maana mtu anapika chapati, ndio maana chapati mtaani haziko nyingi. Na ukikuta chapati ndio hizo. Na hiyo unatengeneza. Kwa lazima uangalie unafanya. Kasema ni uchumba kidogo kidogo. Sasa watu sio wa Mungu, naomba nisikilize. Tatizo lingine la kugundua la watu wengi. Anataka akifungua leo biashara awe tajiri. Yaani wewe unawaza, yaani ndio shida, ndio kichwa chako kinakutuma. Kama nikifungua biashara leo nitakuwa tajiri. Hamna hiyo kitu. Hiyo haipo. Yaani wewe unaweza kufungua biashara leo alafu ukapata hasara. Sasa na kishapata hasara ndio hiyo biashara hataki tena. Asema mimi bwana na mikosi. Asema akutana na mchungaji mwingine akamwambia nyota yako imeibiwa. Asa kabisa nyota yangu imeibiwa, sina nyota. Hivi ina watu waimbaji mwezi wanaibiwa nyota. Mungu asaidie. Kwa hiyo wanaibiwa nyota. Kama anasema ana nyota, ana mikosi hamna. Kwa lazima biashara inahitaji uvumilivu. Wakati mmoja nimwangalia baba mmoja alifungua hardware hapo karibu na Mkwajuni hapo. Alikuwa anakaa Kinondoni. Nikamwambia baba wewe, hii hardware kweli huku hapa utatoboa kweli? Anaambia alikuwa hauzi asubuhi mpaka saa 12 alikuwa hauzi. Kwa hiyo anasubiri watu wakishafunga jioni wanauza. Mwaka mzima hajapata hata ya shilingi. Yaani ni hasara tu. Tulifungua duka la chakula hapo kwa Komba. Tukafungua duka la chakula mpaka mzani wangu leo nao. Nikanunua mchele, maharage na nini. Nikamweka mtu pale. Wapendwa, anakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Nikimuuliza umeuza nini? Eti nimeuza unga robo kilo, nimeuza mchele robo. Yaani wale watu wakula ndio robo kilo. Sasa akaniambia mimi kwa kweli siendi tena kwa sababu akawa anaona aibu kuuza nini? Yaani wewe fikiria umekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 3 umeuza robo kilo. Robo kilo shilingi ngapi? Kwa hiyo akakosa uvumilivu. Kwa hiyo ilibidi ile biashara tuliifunga. Nakumbuka tulikula mchele mpaka mchele ukaingia wadudu. Yaani wakawa wale wakaingia kwa sababu sasa tulibidi turudishe nyumbani. Kwa hiyo watu hawana uvumilivu. Mwambie mwenzako lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Mwambie mwenzako biashara bwana inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu ni uwezo wa kuweza kustahimili jambo kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima uweze kuvumilia mpaka kitu kitokee. Wewe mwimbaji tu, kuna watu wanatoa album mpaka 7, hakuna mtu anayemjua. Hakuna mtu anayemjua. Bwana asifiwe. Mimi nimetoa albamu yangu. Napenda kuimba sifa zako, napenda kusifu jina lako, jina la Yesu lashinda majina yote, jina la Yesu kiboko ya mapepo. Sasa wakati mwingine nasikizaga kwenye redio, naona kabisa wimbo unapigwa, lakini wale watu wanaimba off key. Nasema mimi hata ni bora kuliko hao, lakini hakuna anayenijua. Mimi nikasemaga, na sio utani, nikasema nyimbo zangu nitajiimbia mwenyewe wakati wa nini? Wa shida. Haleluya. Kwa hiyo sasa hata kama mimi ningekuwa ni mwimbaji ningetoa na albamu nyingine, lakini kafika mahali sasa basi mimi hata basi acha, hamna. Umekaa studio lakini hakuna na kufahamu. Lakini ukivumilia ukashangaa hizi nyimbo siku moja zikatoka. Yaani kuandika vitabu, nisikie vizuri. Kitabu cha kwanza kuandika nilisema nitauza, niliishia kugawa kwa watu, nikawapa watu. Lakini leo naandika vitabu vinanunuliwa. Haleluya. Naandika vitabu, naenda na mpaka sasa na mpango wa kutoa kwa Kiingereza, na mpango wa kutoa kwa Kifaransa, na mpango. Kwa nini? Kwa sababu nimevumilia. Nisikilize, wamama wakati mwingine hawataki ujinga. Mama hataki maono ambayo hayatembei. Yaani wewe kama sasa hivi wewe uko na mume wako, Uelewe anafanya yeye kila anachokifanya, mama hata kusapoti mpaka aone hela. Wangapi wakubaliana na mimi? Mimi nakwambia baba angekuwa hapo angesema. Sasa mtu wangu anaona tu kwamba mimi naingiza hela kwenye vitabu na mimi nikasema vitabu siandiki kwa sababu tu kwamba kutengeneza pesa, lakini kipaji kiko ndani mwangu, nitavumilia. Sasa hivi nimefika mahali, juzi nimeenda Dodoma na vitabu. Sitaki kuambia nauza shilingi ngapi sababu sitaki kunikope. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niliuza vitabu. Mara ya pili napoenda, mama ananiambia vitabu umeenda navyo vinatosha, begi umebeba dogo. Begi hiyo umebeba wewe leo, sasa oh ndo unauza sasa, unanibeba mimi ndo beba vipi? Kwa nini? Kwa sababu ameona inafanya inalipa, sasa ameshaanza kuona matokeo, lakini nilivumilia. Inahitaji kuvumilia mpaka uone matokeo, sio leo, sio kesho. Wapendwa, kuandika kitabu usifikiri kitu rahisi. Hamna. Wakati mwingine kama sana na kwenye kompyuta. Uandike kitu kila mtu asome leo. Uandike kitu ukimpa rais asome leo. Sababu vitabu vyangu nashukuru Mungu tumefika mpaka huko juu. Sasa sio kitu kirahisi. Na najua tu siku moja utashangaa. Utashangaa, lakini ni uvumilivu. Sasa unataka dakika moja tu uweze kufanikiwa, haina kitu kama hicho. Sasa nisikilize, kwa nini unahitaji uvumilivu? Jambo la kwanza, unahitaji uvumilivu kwa sababu utakataliwa. Utakataliwa. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Andika Samueli wa kwanza 16:11 na Yohana wa kwanza 1:12. Naomba usikie vizuri. Chochote unachokianza watu wanakukataa. Kitu cha kwanza utakachopata kutoka kwa watu ni kukataliwa, rejection. Watakukataa. Mtaani ukianzisha kitu watakukataa kwanza. Kwa hiyo lazima ujue kwamba sasa unatakiwa uvumilie. Sasa wale kukataa usio kaanza kupigana na watu. Jambo la pili, utanenwa vibaya. Samueli wa kwanza 17:28, Mathayo 12:24. Naomba unisikilize. Utanenwa vibaya kama unahitaji labda ni waimbaji sasa hivi watu wanatafuta umaarufu. Kawaulize sasa hivi umaarufu na kukosti kiasi gani? Watakusema, watasema masikio yako, watasema kucha zako, watasema nywele zako, watakusema. Kwa lazima uwe na uvumilivu. Utachukiwa. Mwanzo 37:4. Ukishaanza kama una maono utachukiwa. Mwanzo Yusufu alipoona ndoto, alipoambia ndugu zake, kitu cha kipata ni chuki. Usifikirie yaani hii inaenda kote. Umeanzisha biashara alafu watu wananunua ya kwako, wale washindani wako watakuchukia. Kama ni kwenye kwaya ukajifua ukaanza kuimba sauti nzuri, ukawa na solo kila siku, watakuchukia. Chochote unachokifanya watakuchukia. Kwa lazima uweze kuvumilia. Jambo la nne, utapingwa. Hesabu 16:3. Unaambia nataka kufanya hivi, watakupinga, hawatakupokea. Wakina Daudi walipingwa. Utavunjwa moyo. Nehemia 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Sasa utavunjwa moyo. Mimi bwana kuimba na wewe ni mwinjilisti, huwezi kuimba. Mama Neema alipoanza kuandika kitabu changu cha pili na kufundisha sasa. Nilikuwa nahubiri. Mshirika wangu mmoja akanitumia message, akaniambia, baba wewe bwana, achana mambo ya kufundisha. Wewe kufundisha huwezi, wewe unaweza kuhubiri. Iliingia mpaka kwenye moyo. Kuna message ambayo kutumiwa, unatuma, unaandika, unafuta, unaandika, unafuta. Niliandika nikafuta, mpaka leo sijamjibu.
Ila baadaye nilipoanza kusema sasa, nikajiuliza hivi kweli mtu ambaye hajui kufundisha sasa hivi nimeandika vitabu 12. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni wewe ni mwalimu na kufundisha kwa vyuo vya Biblia, lakini alinivunja moyo. Lakini ningemsikiliza. Yuko mwimbaji mmoja nafikiri Harmonize si. Mnacheka nini? Ndio hivyo hivyo. Kwenye BSS kule alikuwa na nini, wakaambia wewe haujui kwa nini kuimba. Wakaambia kabisa hujui kuimba. Alipotoa wimbo wake akaambia hii nini? Na sasa niko wapi? Wale wa kwenu wanajua kuimba. Msiniangalie kama msikilizaji huko mnasikiliza sana. Sababu mnaniangalia kama eti kama hujui. Si unajua wapo tu unajua. Wako kuna Harmonize, kuna Zuchu, kuna mnawasikia tu. Msifanye kwamba eti hamsikilizi. Mimi watoto wangu napiga marufuku, naambia wimbo za hizo zingine za shetani. Na pale kwangu hazipigwa kabisa. Lakini siku unapokuwa umejificha ukawasikia wanavyoimba, Diamond mwenyewe atakuwa ajifunze. Wanaimba wakienda kwa baba yao wakasema wenyewe wanaimba, lakini mimi nikanao ni malaika kabisa, mtoto mchungaji hawajui chochote. Sasa najiuliza wanasikilizia wapi? Hiyo ndio swali langu. Kwa hiyo usifanye wewe msikilizaji. Mimi nikisafiri kwenda Morogoro au Dodoma nakasirishwaga sana, kwa sababu angalau ruti ya kwenda kaskazini kuna balance ya wanaweka kwaya, wanaweka hiki, ila Morogoro kwenda Dodoma nikirudi yani nyimbo zangu, kichwa changu kimejaa nyimbo za Diamond. Wewe usikie yaani kuanzia hapa mpaka Dodoma unaekea tu Diamond, Diamond si nani hivi kweli kichwa kinashika. Usipokuwa makini unaweza kujikuta kama ni kiongozi wa sifa ukatoa wimbo. Yuko mtu aliimba, akaimba wimbo wa nani? Sasa unasikiliza, sasa utafanyaje? Na hamna jinsi. Yaani utasikiliza tu, unasikiliza mwanzo mwisho. No, uzuri kwa wenzetu wanaosafiri kwa ndege kuna option kwamba kwenye zile nani pale kuna screen, kila mtu anaweka headphone yake anasikiza ya kwake. Pale mtaani kwetu pale ndio kabisa wakiamua kuweka pale ndio hivyo, unasikiliza. Unasikiliza. Mungu atusaidie. Kwa hiyo utakatishwa tamaa, mwambie mwenzako utakatishwa tamaa. Wewe utaambiwa. Yuko wakati mmoja kabla ya kumaliza, alikuja mwalimu alikuwa anafundisha sauti na kulikuwa kuna mchungaji ndani ya hiyo wanafundisha. Akaambia mama mchungaji, wewe sauti yako ni kama ya mbuzi. Wewe nenda kae nyumbani uweze kufanya ukune nazi na umpikie mio. Lakini masuala ya kuimba achana nayo. Sauti yako ni kama ya mbuzi. Wewe hamna kuimba hapa hamna. Hapa tunaimba. Wewe sasa na wewe mama hajaacha kuimba. Kuna watu wa ajabu sana. Hata nilikuwa naangalia zamani BSS, sasa hivi sina muda wa kuangalia. Unasema wewe hamna, wewe kuimba wewe hapana. Unaimba hapo majaji wote wanafanya nini? Wanalala. Wewe hamna kitu. Lakini kama kile kitu kiko ndani, wao sio mwisho. Nenda kafanye mazoezi, nenda kajifue, siku moja matokeo yatakuonesha. Usikubali kukatishwa tamaa, na siku hapa kukuchekesha. Haleluya. Wewe ndio kufanikiwa wewe. Mimi nakumbuka tulikuwa tunasoma tukiwa darasa kama somo la pili mpaka la tatu au la tano, kitu kama hicho. Geography mnaanza mkiwa la ngapi? La tano. La ngapi? Geography una nini ya msingi?
La tatu.
Wewe acha mambo yako. Geography ya msomi. Labda sasa hivi. Zamani sisi tunasoma geography, contour, sijui nini, msindanganye bwana wewe. Zamani leo tulikuwa tunasoma tukiwa msingi. Tunasoma contour, sikuwa tunajua sijui nini, tulikuwa tunasoma. Huyo mwalimu akatuambia wewe Nengala na ndugu zako Hamtaenda popote. Nyie mtabakia hapa hapa Sanawari na mtabaki kuuza hoteli ya baba yenu, baba mtakuwa baba ntilie. Kwa hiyo hatafanikiwa. Yaani nasema nikasema kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa. Wao walimu wakogo wakuambia watu wapendwa, nilikataa. Mungu alinisaidia. Nilipoenda Marekani, mtu wa kwanza kuja kumtafuta ni yule mwalimu wa geography. Nikamwambia hapa nilipofika ni wapi? Wewe uko hapa hapa, mimi nimeenda mpaka Marekani, sasa hivi nimeenda mpaka Korea na nimefika mbali, sijaishia Sanawari. Kusikubali kukatishwa tamaa na mtu yeyote, utafika mbali. Simama na ndoto zako. Kwanza kwambia kuhubiri hamna, wachungaji watakuwa wewe, wakuolewa ni wewe, wakuolewa. Akwambia wewe sura yako kama trekta, wewe ndio atakuoa. Na unaweza kaamini. Mimi nakueleza, wakosha tamaa. Lakini usikate tamaa. Kile nasema kwa mafanikio lazima utakatishwe tamaa. Mungu atusaidie sana. Utapigwa vita. Utapigwa vita. Nehemia 4, unataka kuvumilia. Walipoanza kujenga ukuta, wale wakapigwa vita. Tulipoanza kujenga ukuta hapa, vita iliinuka. Vita kubwa, yaani ukuta tu kujenga hapa vita. Na uzuri mimi nilipata ushuhuda wa mchungaji mmoja. Huyo mchungaji naye alikuwa na kanisa lake hivyo hivyo, tayari watu washaanza kupita na nini. Sasa ule ukuta kujenga ukawa ni vita. Ule mchungaji akapata maono. Akasema ukuta utajengwa saa 6 usiku. Kwa hiyo akaita mafundi. Kwa hiyo usiku wakati watu wamelala, ukuta ukafanya nini? Ukajengwa. Asubuhi watu wanaamka, ukuta ukafanya nini? Alafu mchungaji hajaenda nyumbani, akawa amekaa wapi? Kanisani. Watu wanasikiza. Ha, huu ukuta umejengwa saa ngapi? Yaani kama ingekuwa ni mchana isingejengeka. Si nani na nini. Lakini ukuta ukawa umejengwa. Kwa hiyo utapigwa vita. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo kile chochote, aenda akawa mume wako akopia vita, unataka kuanzisha biashara na kupinga. Mke wako akakupinga, yeye akakupinga, unataka kufanya hiki anakupinga. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika kwenye hizo nafasi. Usifikiri ni rahisi tu. Na bado sijakwambia kwamba shetani na mapepo na wachawi watakupinga. Na utavunjwa moyo, andika Nehemia 4:3. Utadharauliwa, unahitaji uvumilivu. Utadharauliwa. Samueli wa kwanza 17:34. Utaonewa wivu. Samueli wa kwanza 18:9. Utaudhiwa, utaumizwa moyo, utapata hasara na utasahaulika. Ya Baba bariki sana. Sasa sitaki kwenda sana, lakini natazungumzia kama vyanzo vya umaskini. Na nimezungumza na wewe mbona unasikiliza, tunataka kwamba utoke kwenye hali kwamba siwezi, lakini ukaona sasa utajiri unapatikana kirahisi, unapatikana kwa maombi tu. Kuna kazi, kuna mchakato, kuna process ya kupita. Na mimi naona kwamba wewe unakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema amina tena. Kwa hiyo uwe tayari kukabiliana, uwe tayari kuvumilia machungu, kuvumilia mpaka ufike pale ambapo unataka kufika. Pale uliposimama kwa miguu yako. Asante kwa kupata kwa njia ya mtandao.